Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mimi naitwa Joram Bashange, ni mkurugenzi wa fedha na lakini pia ni katibu wa bodi. Tumepokea taarifa ya mkaguzi na mkuu wa serikali CAG juu ya ukaguzi aliofanya katika mahesabu aliyowasilisha bungeni ya mwaka 2016-17 na ametaja vyama 9 kutoweza kupeleka hesabu zake, ambayo amelishutua kwa sababu mwaka uliopita ilikuwa vyama 4 na katika vyama 9 hivyo CUF pia imekuwa ni chama kimojawapo. Lakini si baada ya kuipitia ile taarifa tumeona ni vizuri tukatoa ufafanuzi kwa umma na kwa wanachama wetu walioko mbali ambao hawajui kinachoendelea. Labda utaratibu ni kwamba katibu mkuu ndiye anawajibika kufunga hesabu za chama za fedha kwa sababu ndiye Chief Accounting Officer na kumpelekea CAG. Na akishazikagua CAG anaturudishia baada ya kufanya naye kikao cha mwisho ambacho kinaitwa ex meeting, na hizo ndio tumkabidhi msajili wa vyama vya siasa. Bahati mbaya sisi msajili CAG alishakagua hesabu zetu na alikuwa aje kukamilisha utaratibu wake tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2016. Kwa bahati mbaya Jumamosi tarehe 24 msajili kamleta Lipumba akavamia ofisi. Kwa hiyo dokumenti zote ikiwemo na kompyuta inayotunza kumbukumbu zote za mahesabu Lipumba kama amezichukua. Kwa hiyo hata CAG akashindwa kuja kukamilisha ile kazi. Na kuanzia hapo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2016 ilikuwa tufunge hesabu za pili ambazo ndio hizo angezihusisha katika taarifa yake. Ikawa hatuna access na ofisi. Faili zote, kompyuta ya mahesabu, vyote anavyo. Na wasiofahamu kwamba unapofunga hesabu si kwamba mwaka unaofuata unaanza zero. Unapofunga hesabu unasema mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 hesabu zilikuwa hivi, nilikuwa nadaiwa kadhaa, nilikuwa nilipe kadhaa, pesa zilizoko benki kadhaa na kadhalika. Kwa hiyo unapoanza mwaka mwingine unaanzia pale sija nataka kuona yale niliyoacha mwaka uliopita kwamba ulikuwa unalipa, je, ulilipa? Madeni ulikuwa unadaiwa ulilipwa na kadhalika. Sasa uwezi ukafunga hesabu dokumenti zote ziko ofisini, unaanzia wapi? Kwa hiyo sisi kwanza alipokuwa amekagua tumefunga hesabu zetu, kilichoendelea mbele hakipo kwetu. Na bahati mbaya Mtungi hata zile akaunti zetu za chama zinazofahamika na CAG hazitumii. Amefungua akaunti yake mpya katika benki ya NMB tawi la Temeke ndio anatumia. Na hizo pesa zote anazomlipa Lipumba tangu tuondoke, zote zinapia kwenye akaunti ambayo si ya chama rasmi. Hata sheria msajili wa vyama vya siasa inasema akaunti inayoingizwa fedha kutoka serikalini lazima iwe ni akaunti iliyofunguliwa na bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini haijafungua akaunti hiyo. Bodi ya wadhamini akaunti zilizofungua ziko kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali anazifahamu. Na ndio maana hata mkaguzi hawezi kwenda kukagua, anakagua nini? Kwanza Mtungi hamtambui katibu mkuu. Ameanzisha cheo chake cha Magdalena Sakaya, anamuita kaimu naibu katibu mkuu ambacho hakiko kikatiba. Kwa hiyo utaratibu wote pale haupo. Ndio maana CAG hawezi kukagua, lakini CAG ni haki yake kusema kwamba CUF haikupeleka mahesabu. Sasa tunasema hatuwezi kupeleka mahesabu kwa sababu dokumenti zote ikiwemo kompyuta yenye mahesabu yote tangu chama kianze hanayo Lipumba. Kwa hiyo hamna namna ambayo kufanya. Na bahati mbaya sana wanadhani wanaweza kaichezea ile kompyuta yetu, program tulionayo ukiichezea kidogo inaweka rekodi kwamba umebadilisha jambo fulani siku fulani. Kwa hiyo sisi tuna hakika nyaraka tulizoziacha ziko vizuri kwenye ile kompyuta, na kama wamebadilisha chochote tangu tulipoondoka kompyuta itakuwa inasema. Hiyo ndio sababu ya msingi tukaona tutaarifu umma wa Tanzania kwamba jamani, si kwamba CUF ni wakorofi kuwasilisha taarifa za hesabu. Hapana. Sisi tumeingiliwa, msajili kamleta mtu pale, na siku zote watu wanasema mwenyekiti anayetambuliwa na msajili, kana kwamba wenye vitu wa vyama vingine atambuliwa na msajili. Kwa hiyo mazingira hayo ndio yanafanya sisi tusiwe na wajibu wa kutoa hesabu za serikali. Lakini vinginevyo sisi hata CAG akituambia leo hii kwamba tumpe, tutamletea bank statement zetu, atakuta pale tulipoishia alipokagua ndio yuko vile vile, kwa sababu ruzuku haingii kwenye akaunti zetu. Sasa tutakachokifanya sisi baada ya hatua hii, kwa sababu imeshakuwa wazi, tunafanya mpango wa kumpelekea taarifa CAG kwamba alipoishia ndipo tulipo. Sasa atatuelekeza akisema basi leteni bank statement zenu Kwenye akaunti ambazo anazifahamu ni za chama, tumethibitishia, tutazitoa, tutampelekea. Lakini namna ya kutengeneza mahesabu ni ngumu kwa sababu rekodi tulipoishia ziko kule ofisini. Hatuwezi kubuni vitu kichwani sasa hivi kwamba fulani alitulipa, fulani tulilipa. Hapana. Tutasema kama taarifa ni hiyo kuonyesha kwamba akaunti zetu haziingizi fedha, tutampelekea, hazina shida zozote. Sisi tuko mahakamani, hatuwezi kumweleza mtu ambaye ni mwenda wazimu. Hivi watu wanasema mwendo wazima ikuta mtoni unakoga, akichukua nguo zako akakimbia, wewe chutama. Sisi tumechutama. Tunangoja mahakama itakaposema mwenye yake ni Lipumba, maana nyaraka atabaki nazo. Mahakama ikisema hizi Lipumba, wewe si mwenyekiti wala si chama, itamwambia cha kufanya, atarudishia nyaraka zetu, tutaanzia pale kumpelekea msajili. Na sisi tukipata hata wiki moja tutafunga mahesabu yote ya kipindi chote, tutampelekea CAG, atatuelekeza cha kufanya. Wanachama wanaelewa walio wengi, kwa sababu chama hiki kilipoanza kilikuwa hakina ruzuku. Wanachama walikuwa wanachangia, na hata baada ya Lipumba kuvamia makao ofisi yetu pale na kuchukua nyaraka zote, hivi chama unakiona hapa tulipo, wanachama wanachanga. Kwa hiyo wanachama wanachanga, wanajua wanavyoendesha chama chao na utaratibu wote wanaofahamu kwamba hizi pesa sisi ruzuku hatuna, na ushahidi uko vizuri. Hata wakitaka tutoe zile statement za benki tuzionyeshe mtandaoni, tutawapelekea, wataona kwamba hakuna kinachoingia kutoka serikalini.